Mark 1:14. Mark 1:14. Kuna andiko hapo linasema why Jesus Christ was here. Why he came. Kwa nini Mungu alimteua? Kwa nini Mungu aliona ni vizuri amteremshe hapa duniani? He had a purpose. He had a plan for his son. Amen. Now, Mark 1:14 inasema hivi. Now after John was put in prison, Jesus came to Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God. Preaching the gospel of kingdom of who? That was the purpose. Ya kwamba kuna mtumishi ambaye ni John the Baptist already ameshafungwa, yeye ameshamaliza kazi yake ya kutayarisha njia kwa sababu ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ameingia kwa nafasi yake, ameingia kwa pengo lake, na hakuingia tu ili ajionyeshane, hakuingia ili awe tunaitaga aje hawa majamaa, awe ni celeb. Amen. Yeye aliingia na akaelewa kusudi langu, mpango wa Mungu kwangu ni kuhubiri injili ya ufalme. Si kuhubiri injili ya ufalme ule mwingine uko hapa duniani. Yeye alikuja na akaanza kuhubiri mambo ya ufalme ambao unakuja. Amen. Preaching the gospel of the kingdom of God from day one up to the last day. Wakati hata Yesu alikuwa pale msalabani, alikuwa anahubiri injili njema ya ufalme ambao unakuja. Halo. Hakuwa kwa mpango mwingine. Lakini wale akina Herode, akina Pilato na wale wengine waliona ni kama amekuja kuchukua usukani hapa duniani. Lakini hakuwa amekuja kuchukua usukani, hakuwa amekuja kuchukua ufalme wa hapa duniani. Alikuwa amekuja kutuletea ufalme wa mbinguni. Na ndipo John the Baptist akasema, I'm preaching, I'm here, I'm the messenger to make the way for the Christ, for the Messiah. Amen. So preaching the gospel of the kingdom of God, that was the purpose, that was the plan. Na tunaona kwa hiyo miaka 3 Yesu amekuwa hapa duniani. Hakuna ile siku ameenda kinyume na huo mwelekeo. Hakuna ile siku Yesu Kristo ameenda kwa bogobo. Yeye amefuata huo mwelekeo, amefuata huo mwongozo. Na kuna mahali tunaona hata katika kitabu cha Yohana ya kwamba anawaambia, mimi sisemi kile ambacho mimi nasema kile ambacho Baba yangu amenituma niseme. Amen. Kile ambacho mnasikia nikikisema ni kile ambacho kimewekwa ndani mwangu na Baba yangu. Kwa hivyo from the day one akawa anawaambia the kingdom of God is coming and it's very near. Amen. Musijali na kenye mtakula, musijali na kile mtavaa, musijali na kile mahali ambapo mtalala, bora tu utafute ufalme na utakatifu wake, hao mambo mengine nitawazidishia. Amen. So preaching the gospel of kingdom of God, that was the main purpose, that was the main plan. Kwa sababu sisi hakuna yote, Yesu ndiye ametuletea ujumbe kamili kwa vile mbinguni kunatakikana watu wakae. Amen. Yeye ndiye amekuwa kama neno ndiye amekuja akatuambia tukupatie huu kweli na huu kweli utatuweka huru. Amen. So Jesus understood very well his Father's plan for him and his purpose here on earth. He understood. Na ndipo umeona hata Reverend hapa anatuinsistia kwamba tujielewe. Tujielewe tuko hapa kwa mpango gani? Tujielewe tuko hapa kwa kusudi gani? Kwa sababu hata mababu wetu wa kiroho walipokosa kujielewa, walipokosa kumwelewa huyu Mungu, waliangamia kwa jangwa. Hata sisi tusipokosa kujielewa, tusipokosa kuelewa mpango wa Mungu ni upi, tusipokosa kuelewa kusudi la Bwana ni lipi, either we shall discharge ourselves or we shall be replaced. Na ni lazima kazi ya Mungu iendelee. Amen. Ni lazima purpose ya Mungu iendelee. Kama purpose ya Mungu 2024 ni kufanya restoration, kama purpose ya Mungu 2024 ni kuharibu mipango yote ya mwovu shetani, wewe mwenyewe ukae kwa blanketi, wewe mwenyewe useme mimi sitafuatilia hiyo mambo. Mungu atateua wengine wenye wataangamiza kazi ya mwovu shetani. Amen. Wenye watahubiri injili bila uoga. Amen. So Jesus understood very well his Father's plan for him and his purpose here on earth. So it is upon you, you understand. Ni vizuri uelewe kusudi lako ni gani. Mpango uelewe si kusudi lako, hapana. Uelewe kusudi la Bwana ni gani. Wewe kama mwakilishi wa ufalme, kama balozi wa ufalme wa mbinguni, kama mwanajeshi, wewe you have an agenda. Uko na agenda ya kutekeleza ama kuwajibikia huo mpango wa mbinguni. Hiyo agenda ya mbinguni, huo ni mpango, huo ni hiyo, that is your agenda. Amen. Wewe uko hapa kutetea ufalme. Halo.
Uko kule nje kutetea ufalme kwa mienendo, kwa maongeo, kwa tabia. Uko hapo kutetea ufalme, uko hapo kuangaza hiyo nuru ambayo umewekwa, uko hapo uangaze nuru, usiifiche. Angaza nuru ya ufalme. That is your purpose, that is your plan. Na ndio maana tunaona Yesu Kristo, his ministry was very successful, ni kwa sababu alielewa his the God's plan na akaelewa God's purpose. Kwa hiyo miaka 3 he was in the ministry. Amen. Why did you wacha tuangalie katika kitabu cha Luke 2:42, Luke 2:49, Luke 2:49, Luke 2:49. So tuelewe tujue ya kwamba jambo la mwanzo ni uelewe. Usiseme tu umeokoka, uliokolewa kwa sababu fulani. Amen. Na tunajua one of the main commission yenye tuliachiwa hapa ni ya kwamba we go ye and make disciples, baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hiyo ni mandate ya kwanza ulipewa na nikapewa na wale wengine tukapewa. Hatuwezi sema hakuna ya kwamba mimi sina kusudi, sina ajenda. Ajenda uko nayo already wakati ulimkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna ajenda ya kwanza. Kwa hivyo utekeleze hiyo ya kwanza, hizo zingine zitakufuata. Amen. So Luke 2:49, 49, Luke 2:49 inasema hivi. Hapa ni mahali wazazi walikuwa wameenda kumtafuta Yesu Kristo akiwa kijana, akiwa pale kanisani alikuwa anawafundisha. Walikuwa wameenda Yerusalemu, lakini wakapoteana kidogo, lakini walienda kama safari ya siku 3. Walipoenda kumtafuta wakapata akiwa pale na anawauliza. Hebu tusome hapo 49. And he said to them, "Why do you seek me? Why do you seek me? Did you not know that I must be about my father's business?" Ati ya kwamba mnanitafuta kwa nini? Hamukuelewa ya kwamba niko kwa biashara ya baba yangu. Hamukuelewa ya kwamba niko kwa biashara ya baba yangu. Na tunajua hata Maria mwenyewe, mother, si alitokelezewa na malaika? Si malaika alimweleza ule mtoto atazaliwa, ule mtoto atazaliwa atakuwa ni wa nini hapa ulimwenguni? Si alimweleza? Gabrieli si alimweleza ya kwamba he will be called, ataitwa, he will be called Jesus, Mwokozi. Amen. Ni vile tu huwa tunasahau, ama ni vile tu tumeweka priorities zingine, tunaweka obligation, tunaweka schedule zinatuzuia tuone mpango wa Mungu ni upi, kwa sababu ule mama wa Yesu alitokelezewa na malaika, na malaika akamwambia chochote ambacho kitatokelezea. Lakini hapa tunaona mama yake na baba yake wanakuja kushangaa, wanakuja kutafuta Yesu Kristo, na ako kwa kazi ya Bwana. Amen. Ako kwa biashara yenye ilimleta hapa. Hakutaka kufanya biashara ya wazazi. Amen. Hakutaka kufanya biashara ya wanadamu. Hakuwa anataka kufanya biashara ya maadui. Alikuwa amekuja hapa kutekeleza biashara ya baba yake. Amen. Hata wewe wakati umeteuliwa kuwa umeokoka, kuwa mwanajeshi, kuna ule mpango Mungu ameweka ndani mwako. Amen. Kuna ile kusudi Mungu ameweka ndani mwako. Kuna ile ajenda Mungu ameweka ndani mwako. Na si ajenda ya mambo ya dunia, si ajenda ya mambo ya ufalme wa hapa, ni ajenda ya ufalme wa mbinguni. Because you are the soldier of Christ, you are the ambassador. Wewe ni balozi wa ufalme. Kama kunatakikana watu wagawie wagawe upendo, wewe ni mmoja kugawa upendo. That is a plan, that is a purpose. Kama ni wewe ni mmoja wa wewe ni mmoja wa kumeteuliwa kugawa amani, you are an ambassador of peace. Amen. So why do you seek me? Did you not know that I must be about my father's business? Hamukuelewa ya kwamba niko hapa. Sisi tu ukisoma hiyo maandiko unaweza fikiria ni kama Yesu alikuwa rude, but he wasn't rude. Hakuwa ati anawadhihaki, hakuwa ati anawakejeli. Yeye alielewa mpango wake wa Mungu hapa ni upi. Na ni lazima angewajibikia from the word. Akiwa na miaka 10 na I think he was 12 years old here. Kama sikosei, alikuwa na miaka 12. Amen. Na ameelewa ya kwamba kusudi lake hapa ni gani. Amen. Ya kwamba I'm here for my, niko hapa kwa biashara ya baba yangu. Na sio baba yangu huwa hapa, niko hapa kwa biashara ya baba yangu kwenye nilitoka. Siko hapa kuwa seremala. Halo. Kwa sababu alifuata kwa sababu baba yake wa hapa duniani si alikuwa seremala, he was a carpenter. Hata yeye aliingia pale akaanza kufundishwa na baba yake mambo ya useremala, lakini hiyo ilikuwa ni Ya kumvukisha afikisha miaka 30. Aingie sasa kwa huduma. Amen. Kwa hivyo aliwaambia vizuri, don't you know I'm here for my father's business. Hata wewe umeteuliwa uwakilishe ufalme visawasawa. Amen. Uwakilishe ufalme visawasawa bila ya uoga, bila ya mapendeleo. Amen. Kama unahitajika kushare amani, wewe share amani. Tunaelewana? Uelewe ya kwamba you are here with a purpose. Na purpose yako, plan yako si ya kuendeleza mambo ya ulimwengu hapa. No, we are called sojourners, pilgrims. Sisi hapa sio nyumbani. Sisi tunawakilisha nyumbani kwetu kwenye tunaenda hivi karibuni. Na si kitambo sana. Amen. Ni hivi karibuni. So, what business? Business ni biashara gani hiyo anawaambia? You hamuelewi biashara yangu ni gani? Nimekuja kwa biashara ya baba yangu. One of the biashara ama one of the plan ama one of the purpose why he was here, it was for to preaching the good news of the kingdom of God. Tumeona hiyo ya kwamba biashara yake ya kwanza ni kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu gani? Ni kuhubiri ufalme wa gani? Wa Mungu kwenye alitoka. Yeye alizaliwa hapa ulimwenguni, lakini hata hapa ulimwenguni anasema huu ulimwengu uko na mwenyewe. Baba yake tunajua ni mwongo kutoka kitambo. Amen. Pale Edeni ndipo tuligeuza mambo. Ulimwengu ulikuwa ni wetu, lakini wakati wa mwanadamu alitenda dhambi, sasa ukachukuliwa na mwovu shetani. Hii ulimwengu uko na mwenyewe, lakini mimi sijakuja kuhubiri kwa sababu ya huu ulimwengu. Nimekuja kuleta ufalme wa mbinguni, kuleta hapa utawale. Amen. Wewe hata ukiangalia mtoto wakati anazaliwa, anajuaga mambo. Lakini si unaonaga akishazaliwa kama ni kukasirika anakasirika, ni kama ni kukuchuna anakuchuna. Amen. Na usipo kama wewe usipomlea kwa njia ambayo ni sambamba ama ni njia ambayo inapelekana na vile ufalme unatakikana, huo mtoto si atakuwa mtu wa kuchunana. Usipomwambia kutusiana ni kubaya, si ataendelea na kutusiana. Yeye amezaliwa na hiyo nature, lakini wewe mwenyewe ambao wewe ni mzazi ambaye uko ndani ya Mungu, wewe ndio unabadilisha hiyo nature from akiwa mdogo. Amen. Na ndio maana tunaambia kiboko tusiweke mbali. Amen. Tusiweke kiboko mbali kwa sababu bila mtoto amezaliwa, ameingia kwa hii hewa, already na hii hewa imenajisiwa na mwovu shetani, imejaa dhambi. Amen. Kwa hivyo ukimkubalia aenende na hiyo mienendo, hatatimiza kusudi la Bwana. Wewe ndio maana umewekwa kuwa custodian, wewe ndio umewekwa kuwa steward, umchunge, umwangalie, umuelekeze kwa njia za Mungu. Amen. So preaching the good news of the kingdom of God, dying for the sins of men. Ya kwamba alikuwa amekuja, Mungu alikuwa amemtuma hapa ili afe kwa sababu ya dhambi zetu ama kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Kondoo haingeweza kuosha dhambi zetu, sio? Mwanadamu ambaye amezaliwa kama mimi, mwanadamu ambaye ako kwa hiyo nature ya dhambi, hangesulubishwa pale msalabani ili tuweze kuokolewa. Amen. Hata hiyo damu ya kondoo, hiyo damu ya oxen, hiyo damu ya mbuzi haingetosha. Mungu akaona sasa ile kitu nitafanya, nitateremsha huyu. Huyu ambaye hajajua dhambi na hatajua dhambi, atateseka na he be tempted the way we have been tempted, lakini hatakubali compromise with sin. Yeye ndiye damu yake itatosha kutuosha. Amen. Damu yake ndiyo itatosha kutuleta karibu na nani? Kutuleta karibu na Bwana. Amen. Wacha nikwambie siku nyingine. I read somewhere na nikaona ni jambo mzuri sana. Wakati shetani anakuambia, wakati uko mbele ya Mungu, wewe ujue haki yako ama ujue wewe ni you are sinner before God, sio? Ujue wewe ni mwenye dhambi mbele ya Mungu, sio? Kwa sababu anasema haki yetu mbele ya Mungu ni kama matakataka. Lakini wakati shetani anakuaccuse wewe ni mwenye dhambi, mwambie ya kwamba mimi nimevikwa na haki ya nani? Nimevikwa na haki ya Yesu. Nimevikwa na haki ya Bwana ndani ya nani? Na dhambi zangu nimesamehewa. Si kuna wimbo unaimbwa hivyo? Kulikuwa na our worship hapa Jeriko. Si alitumbia hiyo wimbo ya kwamba dhambi zangu nimesamehewa. Nimesamehewa. Most of the time shetani atakuwa anakuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, wewe unajua hata hauwezi hubiri, wewe uko na weakness. Mwambie no. Before Yes, mimi nimevikwa na haki ya Bwana kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo hauna dhambi. Amen. Kwa sababu already, yes, mbele ya Mungu wewe ni mwenye dhambi. Lakini kwa sababu amekuvika haki ya Yesu Kristo, sasa wewe sio mwenye dhambi. Lakini shetani atakuwa anakusimamisha, anasimama, anakwambia wewe ni mwenye dhambi. Na hivyo ndivyo kazi yake. Si anataka mbinguni kila wakati. Anataka mbinguni kila wakati kukuaccuse ya kwamba umeangalia mtu, umekanyaga mtu na hujamwambia pole. Amen. Ako hapo kukuaccuse. Whenever you are before your enemies, wewe waambie ya kwamba mimi nimeokolewa na nimefunikwa na haki ya Bwana kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wakati uko mbele za Mungu, nyenyekea umwambie mimi ni mwenye dhambi.
Yes.
Amen. That is a secret. Usiende pale ati ule ni mimi nimeokoka, mimi sina dhambi. Mbele ya Mungu wewe ni mwenye dhambi na hakuna mtu mkamilifu. Lakini mbele ya shetani wewe mwambie me am saved. My sins are forgiven. The things which I did yesterday, which I'm doing today, and which I might do tomorrow, I'm forgiven.
Yes.
Amen.
Amen.
So dying for the sins of men, resurrecting from the dead, therefore, rendering the power of sin and death null and void, and exchanging it with an everlasting life. Ya kwamba kusudi la tatu, yeye alikufa na akafufuka siku ya tatu, na alipofufuka siku ya tatu alitutenganisha na the law of sin and death.
Yes.
Alitutenganisha na hiyo nguvu ya kifo na dhambi, ukafanywa kiumbe kingine kipya. Sasa ikakuwa sasa wewe hauko wa motoni, uko wa nini? Uko wa maisha, uko wa maisha ya milele na milele.
Amen.
Yes, kupitia Yesu Kristo we exchange. Instead of damnation, wewe ukatolewa kwa damnation, ukatolewa kwa kuingia kwa moto wa milele na milele, ukaletwa sasa kwa everlasting life. Na ni kwa sababu Yesu alifufuka. Kama hangefufuka Yesu Kristo, hatungekuwa na uzima wa milele na milele.
Yes.
Lakini kwa sababu alifufuka siku ya tatu, kulingana na vile alikuwa ametabiria, ama kulingana na vile alikuwa ameambia wanafunzi wake, kulingana na vile Isaia alikuwa ametabiri miaka 700. He resurrected. Amen. That power of God resurrected him. And that power of God of resurrection ndiyo iko ndani mwetu. Amen. Ya kwamba sasa hatuendani na ile mienendo tulikuwa tunaenda nayo. Sasa tunaenda na mienendo mingine, mienendo mipya, kwa sababu tumeshafanywa viumbe vipya. Kwa kupitia kwa nani? Kupitia kwa Yesu Kristo. Amen. Therefore, he understood God's plan, his purpose, and all his events rolled out smoothly according to the master's plan. Hence, according to master's plans, hence a successful and perfect ministry of reconciliation. Kwa sababu Yesu alielewa mpango wa Bwana, kwa sababu Yesu alielewa kusudi la Bwana, kwa sababu Yesu alielewa ajenda ya Bwana, ndio tunaona huduma yake ikawa successful. Ikawa successful hata kama ilikuwa miaka 3, it was very successful. Ni kwa sababu yeye aliamua kitu moja, I will obey my father. Amen. I will obey my father to the letter. Kusudi la Bwana nitaliweka hapa, nitalipea kipaumbele. Mambo ya ulimwengu sitayapea kipaumbele, lakini mambo yaliyo mbele yangu, mambo ya Mungu ndio nitapea kipaumbele. And that is why he had a successful ministry.
Amen.
Ministry of reconciliation.
Yes.
Akawa sasa ametuleta katika ile kazi yake, kwa sababu alifanya, Mungu alimsaidia akaifanya kwa njia mzuri, kwa njia ambayo ni hata Mungu alifurahia. Mungu akakubali hiyo dhabihu ya kujitolea pale msalabani iwe ni dhabihu ya kutuleta sisi ambao tuko nje, kutuleta kwa ufalme, ministry of reconciliation. Amen. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutuleta kwa Bwana. Tulikuwa nje ya ufalme. Amen. Na wakati hata wewe umeokoka na unasema ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yako, umepewa hiyo ministry of reconciliation.
Amen.
Wewe ni wa kuleta watu pamoja, ni wa kuwatoa kwa ufalme wa giza, ni kuwaleta kwa ufalme wa nuru.
Yes.
Ministry of reconciliation. Hiyo ndio tuliachiwa. Hiyo ndio Yesu alituachia alipomaliza kazi yake hapa duniani. Alituachia hiyo ministry of reconciliation. Kwa hivyo hatufai kukubali shetani aingie ndani mwetu alete migawanyiko. Amen. Atugawanye. Amen. Na wale watu wa kanisa ya mwanzo, wale watume wakaelewa hiyo. Ya kwamba kama ni umaskini unafanya tugawanyike, heri tuuze zile vitu tuko nazo, tuzilete hapa ili sasa kanisa iwe imeungana pamoja.
Amen.
That is the ministry of reconciliation. Na utaisoma vizuri katika kitabu cha I think First Corinthians 15. Inaongelea mambo ya reconciliation, if I'm not wrong. Acha niwaangalie ni wapi itaenda kutusomea.
Ni wapi hiyo mambo ya Ministry of Reconciliation? Ni andiko ambalo huwa linanijenga sana. Yeah, ni Second Corinthians 5, ukianzia hapo 12 hadi 19 utaona hiyo mambo ya Ministry of Reconciliation. Second Corinthians 5 from 12 up to 20, utaona hiyo Ministry of Reconciliation yenye Yesu alitutanguliza, alitangulia nasi akatupea hiyo nafasi ya kuwa ministers of reconciliation. Amen. Kwa hivyo kama ni mtoto wako kama ni mtoto wako na amefikisha ile miaka na unaona ni kama anakuwa na kichwa gumu, sio na umeokoka, si wajibu wako wa kumweka mbali, ni wajibu wako wa kumleta pamoja, kumleta karibu. Ministry of Reconciliation. Uifanye hivyo kwa familia, uifanye hivyo kwa kanisa, uifanye hivyo kwa community. Amen. So wacha tuelewe some of the God's plans and purpose for us to work out in the year 2024. Hizo ndizo nimesema kwamba they can be many, but nimeweza kupata 20 zile ambazo zinataka kutueleza kwamba God's plan, God's purpose for us year 2024. Amen. Kwa hivyo usishike kwa makini. Destroy the works of the enemy. Sema amen.
Amen.
I'm here 2024 to destroy the works of the enemy. Hivyo ndivyo Reverend ameanzia hapa asubuhi akisema kwamba yeye amekuwa kwa kazi usiku ya kufunga kazi za mwovu shetani, kuharibu hiyo mipango ya mwovu shetani. Kwa hivyo wewe kama umeokoka na wewe ũrũgamĩte kĩhonokio-inĩ, you don't want to compromise with sin. It is your work, it is your responsibility, it is your duty to destroy the works of the enemy.
Amen. Amen.
Hiyo kazi haitafanya na wale wako nje. Hiyo kazi ni sisi tutafanya.
Amen.
Sisi ndio tutachukua ule upanga tulipewa tufyeke.
Amen.
Sisi tutachukua neno la Bwana kama nyundo tugoke.
Amen.
Tugoke, tubomoe hizo kuta za mwovu shetani. Kwa sababu tusipofanya vile, yeye atachukua hiyo nafasi na atabomoa kazi ya Mungu.
Amen. Jesus.
Tusipochukua hiyo nafasi, sasa mpira utabadilishana, utabadilika. Sasa tusipoangamiza kazi yake, yeye sasa ataelekeza silaha zake kwetu, aangamize kazi ya Bwana.
Yes. Amen.
So that is one of the plan. That is one of your plan and purpose. Mwaka wa 2024, that destroy the works of the enemy. Year 2024, ukiona jambo lolote linafanyika, kama ni maafa unaona kwa TV, kama ni mambo unaona kwa familia haiendi vizuri, wewe ujue yule ambaye ameendeleza ile mambo ni mwovu shetani. Kwa hivyo ni wajibu wake usimame kwa pengo.
Amen.
As a minister of reconciliation.
Yes.
Kwa sababu anajua nikiweka familia, familia ikiisha, ikisambaratika, hakutakuwa na nchi, hakutakuwa na kanisa. Kazi ya Mungu itatawanyika. Amen. When the people are not together, hakuna wakati watu hawako pamoja, hakuna uungu pale.
Yes.
Kwa sababu ndio Mungu aweze kufanya vizuri, ndio upendo wa Mungu aweze kujitokelezea vizuri. There have to be unity.
Amen.
There have to be oneness.
Yes.
Katika familia ama katika nchi ama katika kanisa. So number 2, hiyo nimesema destroy the works of the enemy. That is one of the God's plan and purpose for you and me. Amen. Kwa hivyo tuelewe hivyo kwamba sio ya tia wena muthegi. Hello? Wewe kama ambassador, wewe kama mwanajeshi, we have the tools of war. Na tunajua vita yetu si ya mikono.
Yes.
Amen.
Amen.
Vita yetu sio ya maneno. Vita yetu ni kupiga magoti. Yale tunafaa kufunga tufunge, kwa sababu neno linatuambia yale tutafunga hapa, hata huko yamefungwa.
Amen.
Yale tutafungua hapa, hata kule yamefunguliwa. Kwa hivyo si wakati umeona hiyo maafa inafanyika kwa runinga, wewe ni wajibu wako kama minister of reconciliation. Piga magoti, mwambie Mungu, wewe ulisema hakuna, haufurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Kile kifo kinakufurahisha ni kwa cha yule ambaye ameokoka. Kwa hivyo wale ambao wanaangamia ni wale ambao hawajaokoka, na pengine walikuwa na mpango, ulikuwa na mpango na wao wa kueneza Injili, lakini kwa sababu ya mwovu shetani amechukua ile nafasi. Wewe ni kazi yako kama mteule ubomoe. Wewe ni kazi yako kama mteule ufunge hiyo maroho na uitume kwenye inafaa kutumwa, ingojee siku yake ya hukumu. Amen.
Yes.
Number 2, supernatural living. Ya kwamba tuweze kuishi maisha ya supernatural. Hiyo ndio mpango wa Mungu 2024. Tutoke kwa natural life, tutoke kwa carnality. Kano life ni ile ya kwamba wewe unasema umeokoka, lakini yale mambo unafanya haipelekani na wokovu. So for you to be able to live, uweze kuhudumiwa na Roho wa Mungu vizuri, ni lazima ukubali kuishi maisha ya supernatural living. Amen. Utoke from natural life. Amen.
Within you there is power. Within you there is power. Na hatutaweza kwa nguvu zetu. Hata utakatifu hatutaweza kuweka kwa nguvu zetu. Halo, hata uaminifu hatutaweza kwa nguvu zetu, lakini kwa ule Roho wa Mungu aliye ndani mwetu tutaweza kuishi maisha ya supernatural living.
Yes.
Amen. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni uamue ya kwamba mimi nataka kutumika kwa mpango wa Mungu wa mwaka wa 2024. So I have to accept the guidance and direction of the Holy Spirit. Na maisha ya supernatural haikuji ya ugali. Halo, haikuji kwa sababu ya ugali. Maisha ya supernatural living ni lazima umpatie Roho wa Mungu nafasi akufanyie kazi. From morning to evening. Amen. From morning to evening ukubali Roho wa Mungu akuongoze. Ukubali Roho wa Mungu akuelekeze. Na ukikubali Roho wa Mungu akuelekeze na ukubali Roho wa Mungu akuongoze, that is when you live a supernatural life, kind of life.
Amen.
Amen. 2023 tumekaa maisha ya kando, natural. Tukaanzia na pengine tukaanzia na roho tukamalizia na mwili, lakini mwaka wa 2024 tukubali kuanzia kwa roho na tukubali Roho wa Mungu afanye kazi ndani mwetu, na akifanya kazi ndani mwetu tuta explore, we shall do exploits.
Yes.
Wakati Daudi, Danieli anasema we shall do exploit, hatutafanya exploit kwa nguvu zetu, tutafanya exploit kwa sababu ya yule Roho aliye ndani mwetu. Yule Roho aliye ndani mwetu ni mjasiri, si muoga. Amen. So, supernatural living number 2 is to live by faith in the faithfulness of God and the trustworthiness of His holy inspired word. Yani, ukitaka kuishi maisha ya supernatural living, it is by faith in the faithfulness of it is by faith in the faithfulness of God. Ya kwamba ukubali kuweka matumaini yako kwa nani? Hata kama hauna nauli, usiweke matumaini yako kwa nani? Usiweke matumaini yako kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Sorry. Usiweke matumaini yako kwa mwanadamu, pole. Usiweke matumaini yako kwa mwanadamu, lakini weka matumaini yako kwa Bwana. Na ukubatie neno lake. Liki kama neno linasema that will never leave you nor forsake you. Ya kwamba watoto wako si wa kukopa, watoto wako ni wa kukopeshana. Wewe amini hilo neno. Amen. My sister yesterday called me jioni, alinipigia simu, anaigiza mtoto wake secondary kesho. Na akaniambia kuna mtu ambaye walikuwa wanatarajia atawapea pesa zao za kazi lakini wamewambia Tuesday. Nikamwambia my sister, wewe umemwamini Mungu kweli? Na sasa kama umemwamini Mungu umeanza kupiga piga masimu. Hello? Nikamwambia fanya kitu moja, fanya wewe mwambie Mungu. Mwambie Mungu kuhusu, mnenee Mungu na kuhusu na maandiko. Amen. Usianze wewe unasema unamtumainia Mungu lakini umeanza kupigia Simon simu. Sasa hiyo ni kumtumainia Bwana? Hakuna. Wewe ni ukiamua sasa mimi sitapigia mtu yote simu, mimi na wewe Mungu niko hapa na kungojea kama vile Archbishop Harrison alisema, alifanya, si alifanya vile. Akasimama kwa kikingi cha stima. Akamwambia Mungu, mimi nilimaliza kazi yako kule na niko hapa sasa nishughulikie. Na si Mungu alimshughulikia hata kama alikawia. Mimi nikamwambia wacha hiyo wewe unaniambia kama niko na pesa naweza kupea. Mimi hata sina nauli ya kwenda kwa kanisa. Na akaniambia na unacheka. Kama damu yako yako niĩ nĩ kũrĩra kũrĩra. Ona ndarĩra nĩgũgĩũka. Gũkĩrĩ ũrĩa ndĩhokete. Amen. Ndio nikamwambia mimi niko na imani ya kwamba kesho nitakuwa kwa nyumba ya Mungu. Amen. Na wewe amini Mungu ya kwamba mtoto wako kama ameambiwa ni tarehe 15 ndio anaingia shule. Wewe amua, muaminie Bwana ya kwamba mtoto wako ataingia tarehe 15 na hiyo kiti cha huo mtoto hakitapeanwa kwa mwingine.
Amen.
Wewe ukishaamua, ukishamwaminia Mungu hivyo, yeye atajua yule alikwambia mambo ya Tuesday, Mungu anaweza muweka himizo na shauku, atume hiyo pesa kesho ama leo. Amen. Na nikamwambia dawa mzuri, anza kumshukuru Bwana. Uanze kumwambia Mungu, mimi ni asante kwa sababu najua kuna watoto hata hawajapata nafasi, mimi wangu ameshapata nafasi. Na mkushukuru. Uanze kumwambia Mungu ni asante kwa sababu mimi wangu nimeshamnunulia uniform. Kuna wengine hawana hata uniform na wanafaa kuingia hata hiyo mandi. Uanze kushukuru Bwana. Na utaona milango kama haitafunguka, itafunguka. Akina Petero, akina Paulo na Silas walianza kumshukuru na milango ilikuwa ilifunguka. Amen. Kwa hivyo mimi najua atanipigia kesho ama kesho kutwa. Nitamwambia unajua ni aje, mimi nilienda kwa nyumba ya Bwana. Yes. Hata kama nilikuwa namtarajia Mungu akuje kwa njia kubwa, lakini kwa hiyo njia kidogo nilimwambia Mungu ni asante.
Amen.
Nikikwambia ile list nilikuwa nimeandika ile vitu nahitaji leo, utashangaa. Lakini imefika vile imefika. Amen. Na nikamwambia Mungu ni asante. Nimepata nauli.
Na nauli ya kunifikisha na kunirudisha. Hiyo mambo mengine utaishughulikia.
Yes.
Utayashughulikia. Si nimekuja kuwakilisha ufalme. Na kama kuna mahitaji mengine nafaa kutoka na hapa Githurai 45, wewe utatenda.
Amen.
Lakini nikiwa kwa nyumba utatendaje kama sijakuja kukuwakilisha? Sijakuja